Na nchi ziliumbwa ndani ya siku ngapi?
Sita.
Haya mawe yaliumbwa ndani ya siku ngapi?
Sita.
Haya yote mnayoiona ni kazi ya mikono ya nani?
Ya Mungu.
Jamani, haya yote mnayoyaona ni kazi ya mikono ya nani?
Ya Mungu.
Yeye ndiye aliyeifanya miamba, haleluya.
Amina.
Yeye ndiye aliyeifanya milima, haleluya.
Amina.
Yeye ndiye aliyeyatengeneza na kuyaumba haya mawe, haleluya.
Amina.
Kuna Mungu kama Mungu wa wapi?
Wa mbinguni.
Hii milima inajulikana kwa jina gani?
Mwasisi.
Jina gani?
Mwasisi.
Mwasisi inapatikana hapa Itilima katika kijiji kinaitwaje kijiji chenu hiki?
Nanga.
Nanga, Mananga Nanga au Nanga Town?
Nanga Town.
Nanga Town. Ndugu mtazamaji wa Tumaini Jema TV, leo Shangwe ya Watoto tumesafiri moja kwa moja katika milima mizuri, miamba mizuri ambayo yote ni kazi ya mikono ya Mungu. Kama mnavyoona huko nyuma, inapendeza watoto, haipendezi? Inapendeza.
Inapendeza.
Inapendeza kweli kweli. Ni hakika Mungu kaumba. Hakuna Mungu kama Mungu wa wapi?
Wa mbinguni.
Hakuna Mungu kama Mungu wa mbinguni. Leo tunafurahia milima na mawe makubwa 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 sana. Basi ili kujua nini kinachopatikana katikati ya milima hii na nini tutakifanya siku ya leo, fuatana nasi katika kipindi kizuri hiki cha Shangwe ya Watoto katika milima hii ijulikanayo kwa jina la
Mwasisi.
Mwasisi. Basi kabla hatujaendelea na kipindi chetu siku ya leo, fumba macho yako tuombe. Dada Mariam, karibu kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Takatifu Baba aliyeketi mahali pa siri mbinguni, tunapoenda kufungua kipindi hiki upate kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina. Makofi mengi kwa dada Mariam. Makofi mengi. Kofi moja kwa nguvu.
Yes.
Kofi moja kwa nguvu.
Yes.
Kofi moja kwa nguvu.
Yes.
Labda Mwalimu Daniel Daudi, popote ulipo, nina swali juu yako kabla hatujaendelea na program nyingine katikati ya milima hii. Ninadhani ni mara yako ya kwanza kabisa kukaa, ulikuwa unaishuhudia kule Mwanza, pale katikati ya Dodoma, kama tunasafiri tunakuja huku tuliona miamba kama hii, lakini hukubahatika kwenda kuikalia. Ni nini hasa unapenda kumwambia mtoto anayetutazama namna ambavyo Mungu ameifanya hivi vitu na namna ambavyo tunapaswa kumshukuru Mungu?
Asante. Jambo la pekee ambalo nimejifunza, kwanza imekuwa fahari kwangu na binafsi nimebarikiwa sana kufika katika milima hii. Mara nyingi sana nimekuwa nikiyaona mawe ninapokuwa nasafiri. Kuna lile ambalo huwa linaonekana katikati ya ziwa Victoria. Sasa nimeshangaa kwamba nimekuja hapa nimeona moja linafanana nalo. Lakini pia kule upande wa Singida kuna mawe. Ukienda ile Singida Manyoni yote utakuta kuna mawe mengi. Hasa kitu ambacho nimepata uzoefu ni kwamba kuna vitu vingine vinathibitisha ukubwa na uumbaji wa Mungu. Mtoto mzuri ambao uko hapo nyumbani, bwana, hakuna kitu kizuri kama kutalii. Unaweza ukafanya utalii wa ndani, unaweza ukaenda kwenye mbuga, unaweza ukaenda kwenye makumbusho yoyote, lakini pia usikose kwenda kwenye maeneo ya asili ili uweze kukuta vitu vya asili. Kwa mimi na enjoy kufika hapa na kuona jinsi gani uumbaji umefanyika. Kwa hiyo mwalimu, mimi nakushukuru sana na nafurahia sana mazingira haya kwamba ni mazingira mazuri sana, mazingira ambayo yananithibitishia uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hata mtoto ambaye unatutazama sasa hivi kupitia Tumaini Jema TV, nikwambie ya kwamba mazingira ya asili ni mazingira ambayo yanapendeza sana. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa shuleni, ukisikia wanasema tunapaswa kwenda ziara mahali fulani, usiache kwenda, nenda. Ukisikia naenda Mikumi, nenda. Ukisikia naenda mbugani, nenda, kwa sababu unapoenda huko unaenda kujifunza ukuu wa Mungu. Kitu kingine ambacho uzoefu ambao nimeupata ni ukakamavu. Najua kupandisha hii kwenye mawe na hii milima sio mchezo. Kwana ni sehemu pia mazoezi, ni sehemu pia kunifanya niwe strong, ni sehemu pia kunifanya niendelee kuwa ukakamavu fit. Kwa hiyo usiache na wewe kufanya kile ambacho tunakufundisha. Kwa hiyo mwalimu, nimeenjoy kwa kweli kufika katika milima hii.
Labda niwaulize watoto, ni wangapi washa Kupanda kabisa katika hii milima? Watoto hapo tuliopo nao katika kipindi hiki, watoto wangapi wameshapanda? Ni wangapi? Mmeshapanda kabisa kabisa mpaka huko juu?
Ndio.
Kabisa kabisa mpaka huko juu?
Ndio.
Mlijisikiaje Mariam? Ulijisikiaje ulipopanda huko juu?
Nilijisikia vizuri.
Ulijisikia vizuri. Oh, jamani mpigeni makofi Mariam. Ehe, Ana, ulipopanda huko juu ulijisikiaje? Haukuogopa?
Ndio.
Haukuogopa?
Ndio.
Wakati mimi napanda nilikuwa ninaogopa mpaka nikasema, hey, nguo yangu itachanika, mkanicheka eh? Sasa sikilizeni niwaambie, ndugu mtazamaji, mtoto hapo nyumbani, kabla hatujaendelea, leo utasikia ngonjera nzuri nzuri kutoka kwa watoto wenzako walioko hapa juu ya mlima ujulikanayo kama kwa
Mwasisi.
Mwasisi. Basi watoto wadogo wazuri, karibuni kwa ngonjera nzuri. Baada ya ngonjera, mtatuletea wimbo mzuri sana kwa pamoja ujulikanayo kama Kando ya Mto.
Uvuguvugu, uvuguvugu, uvuguvugu umetawala kanisani. Leo washiriki wengi hawaji kanisani, wakija asubuhi, mchana hawarudi. Shida ni nini? Upungufu wa maombi. Maombi ni nini? Ni dawa ya magonjwa. Magonjwa gani hayo? Kusoma magazeti, kuangalia televisheni na mitindo ya kidunia. Jamani, jamani, tutaangamia. Tuboreshe Ukristo wetu. Hao hao, uso Fanta, miguu Coca-Cola. Je, una rangi ngapi wewe?
Sasa wanaenda kutuletea wimbo wa Kisukuma. Mariam.
Agakongwa hansalaba mwana wa Mlungu ege wale winama godo peja bise agakongwa hansalaba mwana wa Mlungu ege wale winago godo peja bise elo yelo mwana wa Mlungu elo yelo baba balekeje elo yelo mwana wa Mlungu elo yelo baba balekeje ulilemba lemba yanse yene goshila wale winago godo peja bise ulilemba lemba yanse yene goshila ege wale winago godo peja bise elo yelo mwana wa Mlungu elo yelo baba balekeje elo yelo mwana wa Mlungu elo yelo baba balekeje.
Kutana na Uncle Joram katika kipindi kizuri hiki cha Shangwe ya Watoto. Kama mlivyowasikia watoto hapo, wameimba kwa kusukuma wimbo ambao una tafsiri inayosema Baba, Baba, mbona umeniacha? Wameelezea historia ya Yesu alivyotundikwa juu ya wapi? Msalaba. Ni story ilikuwa inayohuzunisha sana. Basi kinachofuata wakati huu watoto hawa wazuri wataenda kusema mafungu ya kukariri kwa lugha ya Kisukuma. Moja kabisa, dada mmoja mweupe anayejulikana kwa Christina atatufungulia kipindi hiki cha mafungu ya kukariri kwa lugha ya Kisukuma. Dada Christina, karibu.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia anasema ahawandijo
Mungu agahomba ligulu na nsi na yose yalengile gene. Umungu ohaya ligulu yobiza bope. Amina.
Amina.
Mpigeni makofi ya kushukuru dada nani? Dada Christina, eh? Hey, kofi moja kwa nguvu.
Yesu.
Makofi mawili.
Yesu apenda.
Pya makanza.
Shawiza.
Pya makanza.
Seba wawiza.
Seba wawiza.
Pya makanza.
Jikalage nzunya.
Gung'wenya ng'wenya na guseka seka.
Ng'wenya ng'wenya na guseka seka.
Jikalile ja nzunya.
Eh, bana. Dada anayefuata sasa, Dada Happy, karibu. Tupo tayari kukusikiliza na tunatamani utoe sauti kubwa mpaka mtoto aliyekuwepo nyumbani kule ashangae.
Bing'we bana, batongelejagi abazazi bing'we kwa lina lya Yesu. Waefeso 6 mstari wa 1. Amina.
Amina.
Asante.
Asante sana, Shujaa wa Yesu. Injili hiyo isonge mbele mpaka mbinguni.
Jamani, haleluya.
Yeah.
Dada anayefuata atakaa hapo hapo, maana yeye ni mrefu, mfupi, mweupe. Alafu atasema vizuri kweli kweli yani. Hebu dada Mariam, dada nani?
Mariam.
Dada nani?
Mariam.
Dada Mariam, karibu.
Nabona Moyo Ng'wela alikagonga ng'wigulu. Ali na nguvu gutale sana mukono gokwe. Natoka Ufunuo 20 mstari wa 1.
Jikalage nzunya.
Kung'wenya ng'wenya na guseka seka.
Gung'wenya ng'wenya na guseka seka.
Jikalile ja nzunya.
Asante.
Asante sana, Shujaa Yesu. Injili hiyo isonge mbele mpaka mbinguni.
Niulize, kuna mtoto nimemsahau hapa? Nani? Nani hapa?
Rebeka.
Rebeka, karibu. Kaa hapo hapo. Hapo hapo.
Salama.
Haya, Rebeka.
Mithali 13 mstari wa 1 inasema, ung'wana wa malanga gadalekagesha ababyaji, ung'wana unjinga adalekagesha ababyaji. Amina.
Amina.
Jamani, mpeni amina kubwa Rebeka.
Amina.
Nagoseka seka.
Jikalile ja nzunya.
Jikalile ja nzunya.
Gung'wenya ng'wenya na guseka seka.
Pya makanza.
Seba wawiza.
Seba wawiza.
Pya makanza.
Asante.
Asante sana, Shujaa Yesu. Injili hiyo isonge mbele mpaka mbinguni.
Sasa basi, ngoja nikwambie, kabla hatujaendelea, Mwalimu Daniel Daudi, Mwalimu Daniel maana kuna mahali nataka tuelekee ni pazuri hivi.
Daudi,
Mshawahi kuona kwenye mlima kuna kisima?
Ndio.
Kwenye mlima maji yanatoka na kisima?
Ndio.
Sasa yule mtoto wa nyumbani hajawahi kuona. Kabla hatujaenda, Mwalimu Daudi atatueleza kidogo kidogo, hivi inakuwaje kuwaje juu ya mlima kwenye miamba kama hii kuna kisima na maji yanapatikana mengi. Kwenye Shangwe ya Watoto tuna vitu vingi vya kukueleza katika kipindi hiki, namna Mungu anavyotenda na Mungu alivyokuwa wa ajabu na namna ambavyo Mungu aliiumba dunia kwa namna ya kustaajabisha sana. Ni mambo ya kushangaza. Katika milima kama hii mirefu yenye miamba, bado tunakutana na maji, watu wamechimba kisima. Hakika huyo ni Mungu. Mpigeni makofi Mungu. Haleluya.
Yeah.
Je, utakwenda?
Nitakwenda mbinguni kuonana na Yesu. Nikifika huko sitalia tena, sitaumwa tena. Tulivyozunguka duniani sasa imetosha, na tukifika huko Tutatembea pamoja na Yesu.
Wow, sasa basi Mwalimu Daniel, karibu kidogo tueleze ni namna ambavyo umeshangazwa na unaendelea kushangazwa na mambo ya kustajabisha na ya ajabu yanayopatikana katika mlima huu unaoitwa
Mwasisi.
Yes, mtoto mzuri ambaye unatazama. Kwanza jambo la kufurahisha, niko juu kabisa kama unavyoniona. Nimegusa hili jiwe hili kabisa ambalo ni kubwa. Na unapokuwa umepanda milimani namna hii, unakumbuka ile story ya Musa. Musa kupewa mbao mbili za amri 10. Unajua zile amri 10 zilikuwa zimeandikwa na nani? Yes, najua umeshajua ziliandikwa na Mungu mwenyewe, kisha akakabidhiwa Musa.
Na Mungu.
Sasa nipo katika mlima wa Mwasisi hapa Itilima mkoani Simiyu nchini Tanzania. Jambo la kufurahisha ni kwamba nimeshangaa sana kwenye huu mlima kuna maji. Unaweza ukajiuliza kwamba maji yametokea wapi? Sikiza nikwambie. Maji yaliyopo kwenye huu mlima ni kwamba hayatoki mlimani, hapana. Isipokuwa kando ya mlima huu kwa mbele pale kuna sehemu kuna mto. Kwa hiyo serikali imechimba kisima pale, alafu ikavuta yale maji, ikaja ikaweka tenki la maji hapa mlimani ili kuweza kusambaza yale maji kwa ajili ya wakazi ambao wanazunguka huu mlima. Ndio maana katika mlima wa Mwasisi maji yanaonekana. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba pamoja na hayo bado ukuu wa Mungu unaonekana. Anawahifadhi watu mazingira yoyote yale. Haijalishi uko mjini, haijalishi uko kijijini, haujalishi uko wapi, Mungu wa mbinguni anatunza watu wake. Hata wewe pia atakutunza kama vile ambavyo hata mimi amenitunza. Ndio maana niko juu ya mlima kabisa, kama vile Musa alivyopanda juu ya mlima Sinai. Lakini mimi leo siko Sinai, niko katika mlima wa Mwasisi.
Mwasisi.
Yes, Mwasisi.
Kama vile Musa alivyopanda juu ya mlima na kukabidhiwa amri za Mungu ngapi?
10.
Kama vile Yesu alivyopandishwa juu ya mlima unaojulikana nini?
Mwasisi.
Goligota. Na ndivyo leo na sisi tuko juu ya mlima mzuri, mlima wa Mwasisi. Kama unavyoona, sio Musa tu aliyepanda mlima, na Ibrahim alikwenda mlimani kwenda kumtoa mwanae sadaka ya pekee, baba wa imani. Na sio Ibrahim pekee, ni wengi wengi walipanda mlimani kwa ajili ya utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Lakini na sisi leo watoto wa kanisa la Adventista Nanga tumeamua kupanda mlima, lakini mlima pekee tunaopanda sasa katika maisha yetu ya kiroho ni Yesu Kristo. Na kukaribisha katika kipindi hiki kizuri kinachoendelea hapa Tumaini Jema TV, ambatana nasi. Sasa tutatoka mguu kwa mguu, tutaenda Shangwe la Watoto litaemia kwenye kisima kilichokuwa juu ya nini? Juu ya mlima. Usitoke katika skrini yako hapo, ambatana na sisi mpaka pale mwisho wa kipindi hiki. Ni mimi Uncle Joram, nimeambatana na mwenzangu
Mwalimu Double D ama Mwalimu Daniel Daudi.
Watoto, shangwe ya
Watoto.
Shangwe ya
Watoto.
Juu ya mlima
Mwasisi.
Mwasisi pia makanza
Seba wawiza.
Seba wawiza Adanzunya
Pia makanza. Ngwenya ngwenya na goseka seka.
Ngwenya ngwenya na goseka seka.
Jikale janzunya.
Haleluya.
Amina.